Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji aliyekuwa anahusishwa na klabu ya Yanga na hata magazeti mengi yalikuwa akihusisha kuwa mchezaji huyo huenda akajiunga na timu ya Yanga, na vile vile Ibrahim Ajibu akitajwa kuwa akimshawishi Said Hamis Ndemla pamoja na Mo Ibrahim kuelekea katika klabu ya Yanga. Basi Said Hamis Ndemla amekata mzizi wa fitna baada ya kuhojiwa na kusema kuwa nimeanza mazungumzo na timu yangu na yapo vizuri sana, muda wowote kuanzia sasa nitasaini. Kwa sasa nilikuwa naumwa homa, kwa hiyo sikukutana na uongozi kwa siku kadhaa, lakini ninaamini tutamaliza siku si nyingi. Nimepata ofa nyingi, lakini naipa nafasi kubwa timu yangu, ndiyo maana nimeanza nao kuanza mazungumzo, na watu wanatakiwa kujua nikiondoka Simba labda nikacheze nje ya nchi na si timu za hapa. Akimaanisha kuwa hatacheza tena timu nyingine zaidi ya Simba, na akitoka Simba basi ataenda nje ya nchi. Ikumbuke tu kuwa mchezaji huyo alikuwa amehusishwa kwenda katika klabu ile ya AFC Eskilstuna ambako alifanya majaribio na kufuzu majaribio hayo, lakini kilichoshangaza wengi ni kuwa mchezaji huyo hakuweza kuondoka. Japo Simba ina utamaduni wa kuachia wachezaji wake kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, inavyoonekana kuwa maslahi hayakuwa mazuri katika timu hiyo ya AFC Eskilstuna ya huko nchini Sweden. Basi kuendelea kupata updates nyingine mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana.